Kuna watu wanamwacha Mungu, wanaanza kwenda kwenye uganga, kufanya uchawi. Unapomwacha Mungu ukaenda kwa mganga, umeenda kufanya uchawi. Narudia tena, na siku zote Biblia inasema usimwache mchawi kuishi. Unapoanza kuona umeanza kuwa mtu wa waganga, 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 maana yake unatafuta, unatengeneza kifo, ama kifo cha uchumi wako, ama kifo cha ndoa, ama kifo cha familia, ama kifo cha roho na mwili wako. Ndio Mungu anasema wanaacha kuniuliza mimi Mungu, wanaanza kutumainia kivuli cha Misri, kivuli cha uganga, kivuli cha uchawi, kivuli cha ushetani, wanaanza kutumainia. Unamuona mtu unashangaa. Kuna jambo Mungu aliwahi kuuliza kwamba je, ni kwa sababu hapana Mungu katika nchi hata mnaenda kuuliza mambo yenu kwa wachawi wa Endori na waganga? Anamwambia yule mfalme akasema, kwa sababu umefanya hivyo, umekwenda kuuliza kwa miungu ya Baal-zebubu, Mungu wa Ekron, hautapona, utakufa. Ukianza kuona Mungu hawezi, kanisa haliwezi kunisaidia, maombi nimeombewa sijaona, ukaanza kwenda kwa waganga. Nataka nikwambie, ukimwona mtu anamna hiyo mpe pole, anza kumwombolezea, anza kumwombolezea, maana mauti iko mlangoni mwake. Ukiona mtu ameanza kuwa haeleweki, mara kwa mganga akishindikana kwa Mungu, akishindikana kwa mganga, hatulii, imani yake ndio ina shida. Ni mtu mwenye nia mbili. Kabla Mungu hajamsaidia ameruka. Na mtu yeyote mwenye kusikiliza maneno ya watu, imani yake haiwezi kuwa imara. Narudia tena, imani yako haiwezi kuwa imara, utakuwa unageuka geuka. Tutaangalia andiko baadaye. Utakuwa unageuka kama kivuli. Ukikutana mtu wa Mungu akutia moyo, twende kanisani, Mungu yupo, mimi amenisaidia, anageuka kama bendera kanisani. Akiona tena kanisani ameendelea, kuna mtu anamwambia hivi, wewe ni kanisani tu, kanisani, anaanza kubadilika. Amina, amina. Anaanza kufanya nini? Kubadilika. Sasa kusema nenda kuna kwa waganga, nenda kwa waganga, anaanza kwenda kwa waganga. Sikiza nikwambie, amelaaniwa mtu yeyote amtegemeaye mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Bwana. Unayekwenda kwa waganga una laana, na mtu anayekwenda kwa mganga ana laana, na laana hiyo Mungu amesema itatafuna boriti za nyumba yako mpaka kizingiti, na itakuacha salama. Utakuwa ni mtu wa kufa mbele ya adui zako. Roho ya mauti inaingia, uchumi unakufa. Ulikuwa na maono mazuri, maono yanaanza kuharibika. Hakuna mtu aliyestawi nje ya Mungu. Haipo. Mafanikio ya uchawi na uganga ni ya muda mfupi sana. Kwa muda mfupi utajiona una hela, utajiona uko vizuri, una hela, una mawazo, unapendwa, unakubalika, unang'aa, unafurahia maisha, lakini huzuni yake ni ya milele. Sio tu kutupa jana, hata duniani hapo yakikugeuka utatembea na ndara ya buluu na ndara nyekundu. Usione wanaotoka kwenye mambo yanakuja kwa Mungu wanajua yaliyowakuta. Unaona wanaacha mambo ya uganga wanakuja kwa Mungu, wanaacha uchawi wanakuja kwa Mungu, nadhani hawana akili. Unamuona mtu anakuambia mimi nilikuwa mganga wa kienyeji, mimi nilikuwa mchawi, nimeacha. Unadhani ameongwa hela ili aache? Unadhani ameongwa hela? Zile shuhuda mnaziona kule nje kule, mtu ana hata kama si wa kanisa hili, hata kama ameokoka mganga kanisa lingine. Wewe unadhani watu kama akina marehemu Lemi, Dr. Remmy Ongala, kuacha muziki ule muziki uko unausikia mpaka wewe mwenyewe unalia, unacheza unalia, kifo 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 hakina huduma, mpaka mwenyewe unalia. Lakini huyo mtu leo anakuja anaokoka, anaacha muziki, anaanza kuimba dunia kwa heri, naenda na Yesu, dunia kwa heri, kwa heri dunia. Unadhani ni jambo rahisi? Wale wa dunia wanaiacha dunia, wewe wa Mungu uliyekuwa huko duniani unakimbia kwenda duniani.